Jamaa akaniuliza, umemaliza? Yule askari. Umemaliza? Lakini safi sana kwa sababu umekuwa ni mtu wa tatu kufia mikononi mwangu. Mimi nilipigwa risasi sana kwenye matukio sasa ujambazi. Risasi ilikuwa inaniunguza. Hata ukiangalia kwenye mguu wangu hapa utaona jinsi gani, kwa sababu nina makovu mengi ya risasi ambayo nilikuwa napigwa pigwa.
Mtazamaji wa Mussa Chessa Online TV, karibu tuende sawa kuanzia pale ambapo tulianza awali stori yake, historia ya kusisimua, stori ambayo imewakamata watu wengi, stori pia ambayo kwa namna moja ama nyingine kuna watu ambao wameona haja sasa ya kuacha vitendo vile ambavyo walikuwa wanavifanya awali. Tunaendelea na mpaka tunamaliza, yawezekana kuna watu wengi sana ambao watatamani kuendelea kupata shuhuda hizi ama kupata mafundisho haya kutoka kwa Mussa Chessa. Ni kuahidi kwamba tu kuna sehemu ambako atakuwepo kwa ajili ya kukutana na watu, lakini pia kupata wasaa wa kuweza kuzungumza nao. Sasa usikose, endelea kuifuatilia NFM, endelea kuifuatilia Mussa Chessa Online TV ili uweze kupata updates au taarifa za kila iitwapo leo, kujua ni kitu gani ambacho kitakuwa kinaendelea na ni wapi ambapo atakuwa anapatikana. Mimi naitwa Kedeviko Henrik Mtawala, niko hapa na Mussa Chessa. Eneo ambalo tuko leo, yaliyonikuta itatokea eneo ambako awali kuliwahi kufanyika tukio kubwa sana, na lilifanywa na nani? Lilifanywa na Mussa Chessa. Kwa wale ambao wanapafahamu Kasulu mjini, kuna eneo karibu na mahakama. Mahakamani hapa. Sasa kwa pembeni kidogo hapa ndo tupo, tumejibanza kidogo, tunazungumza wakati huu tukiendelea kuliangalia eneo hili. Kwa hiyo usishangae sana kuwa unasikia sauti za magari, pikipiki au vyombo vya usafiri vyovyote au watu wakizungumza, lakini pia hata sauti za ndege. Na tumefanya hivi ili kuonyesha uhalisia na wakati mwingine pia tuone tukio zima lilikuwaje kama movie fulani hivi. Kwa hiyo ni movie ambayo unawezekana ukawa unaitazama bila kuona kila kitendo, lakini kwa kusikiliza tu ukajaribu kutengeneza mazingira ya movie yako na mambo kama hayo. Karibu tuende sawa. Nashukuru sana kwa wote ambao mmeendelea kutuma ujumbe, na hiyo yote ni kwa kutambua kwamba hiki ambacho kinafanyika kimekuwa kikiwagusa kwa nafasi kubwa sana, na wako watu ambao mnatamani kufuatilia ilikuwaje mpaka Mussa Chessa sasa akapata kumiliki silaha. Na kukumbusha, yawezekana ndo mara yako ya kwanza kuifuatilia yaliyonikuta. Mussa Chessa ni nani? Ni moja kati ya watu ambao walikuwa ni tishio sana kwa ujambazi, lakini pia kwa uchawi. Tuko naye hapa na tumepata mwendelezo wa kile ambacho kilimkuta tangu awali. Tulipata kuona ilikuwaje akaanza tabia hizo, na baadaye ilikuwaje mpaka akapata baadhi ya vitu vya kujiganga, mfano kidono na mambo kama hayo, na namna pia asije akaonekana kama kuna mtu ambaye ana nia mbaya na yeye. Na baada ya hapo tumeenda mbali zaidi, tukaona jinsi gani ambavyo aliingia gerezani na kisha akatoka, harakati sasa zikawa zinaanza za namna ya kuweza kupata silaha. Habari yako? Habari za Jumapili.
Salama kabisa. Mungu ni mwema sana.
Na hili eneo nafikiri utakuwa na kumbukumbu nalo vizuri.
Yani nimepofika hapa nimepata kukumbuka vitu vingi sana. Nimepata kukumbuka milio ya risasi iliyofanyika, nimepata kukumbuka jinsi gani tulivyomchukua mtu hapo mahakamani. Ni vitu vingi sana ambavyo nimefika maeneo haya nimevikumbuka.
Nafikiri watu watapata radha kwa baadaye kidogo ni kitu gani ambacho kiliendelea.
Kabisa kabisa. Nadhani kuna vitu vingi vikubwa ambavyo wataendelea kuvisikiliza. Yeah.
Kuna watu ambao wamekuwa wakiuliza, nafikiri tuanze na hili kwanza.
Naam.
Watu wamekuwa wakiuliza sasa wanakupata wapi na wanawezaje pia kuwa wanapata mafundisho yako, kwa sababu tayari wewe kuna hatua ambayo umeshaipiga. Kuna vitu vingi vikubwa ambavyo umeshawahi kuviona, na kuna watu ambao huenda wanapitia magumu, wanahisi labda magumu yao ni makubwa sana, lakini wewe umepitia mengi, na baadhi ya watu wanaweza kuwa ni mashahidi ambao wameshafuatilia hata movie zako ama ambao wameshafuatilia simulizi hii.
Naam. Naam.
Ni wapi ambapo wanaweza kanani, au kuna utaratibu wote ambao labda unaandaliwa kwa ajili ya watu kuonana nao na kuweza kuwapatia shuhuda hii kwa undani na kuwakomboa kwenye changamoto ambazo wanazipitia? Kwa ufupi tu.
Ya, kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu. Yeye ni Mungu ambaye ameniwezesha kufika hapa nilipo. Wapo majambazi wenzangu walipigwa risasi walishakufa. Wapo wachawi ambao walichomwa moto. Lakini Mungu aliniachilia tu mimi niendelee kuwepo. Ni kwa sababu alikuwa na kusudi na watu wake. Na nimshukuru Mungu tu kwa sababu sasa amenipa kibali cha Kigoma.
Nimekuwa na ziara nyingi sana mikoa yote takriban hapa Tanzania, lakini nimekuwa na ziara za nje ya nchi kwa ajili ya kupeleka kile Mungu ambacho amenituma kwa watu wake. Na sasa ni zamu ya Kigoma. Na Kigoma, Mungu kwa nini amesema Kasulu? Nianzie Kasulu. Nadhani ni Mungu ameamua kufanya upendeleo, japo anasema Mungu hana upendeleo, lakini naona kama ni upendeleo kwa watu wa Kasulu, kwa sababu ningeweza kufikiria Kigoma mjini, Kibondo au Kazura Mimba, Kakonko au Kazura Mimba penyewe nyumbani.
Kakonko,
Lakini kwa nini Kasulu? Ni kwa sababu Mungu ana makusudi na watu wa Kasulu. Kwa hiyo niwahakikishie tu kwamba wana Kasulu, tayari tuko na mpango wa wapi nitakuwepo, na nadhani itakuwa ni maeneo haya haya ya Kasulu hapa hapa mjini. Na wewe ambaye unaendelea kufuatilia NFM, endelea tu kufuatilia kwa sababu sio mbali. Watu wanatamani kutoka katika hatua moja kwenda hatua nyingine. Watu wanatamani kutendewa, Mungu awatendee miujiza. Na Mungu ameniweka mimi kama mwakilishi wake wa kuwa sababu za watu kufanyiwa miujiza. Acha nikwambie kitu. Kuna watu ambao wamekuwa na shida sana, wamekuwa na matatizo sana sana sana, na wamefikia hatua ya kukata tamaa. Kuna watu wamekuwa wanafanya vitu haviendi, wanaishia ni hapo hapo tu, hakuna kwenda mbele. Yani amekuwa ni mtu wa historia tu kwamba mwaka fulani nilijaribu kufanya kitu fulani, alafu hakuna kilichofanyika. Mwisho wa hayo mambo na mwisho wa majuto ndio huu. Mungu amenileta Kasulu, ameniita Kasulu kwa makusudi maalum. Kwa hiyo pale popote tutakapokuwa, ni kwa sababu ya makusudi ya Mungu kuwafungua watu kutoka kwenye vifungo vyao, kuwaachilia kuwa huru, ili kusudi waweze kwenda na waweze kufanya vile vitu ambavyo tayari vinampendeza Mungu. Mungu hajaniokoa kwa bahati mbaya. Wako watu wengi ambao wameokolewa tu alafu wamekaa, anakuwa na historia tu kwamba nimeokolewa. Lakini mimi Mungu ameniokoa kwa sababu ya kunitumia, yani nimtumikie yeye na yeye ajidhihirishe kwa watu wake. Kwa hiyo nipende kusema tu kwamba ni muda wa Kasulu umefika, na tutakuwa wapi? Nadhani tulikuwa tuna propose maeneo jirani na shule moja ya
Murubona, shule ya msingi,
inaitwa Murubona. Yes, shule ya msingi Murubona, jirani na shule ya msingi Murubona pale katika ukumbi wa Dakamo, pale tunaweza tayari tukaweza kuwepo pale.
katika ukumbi wa Dakamu ule.
Sasa tutawatangazia itakuwa ni siku gani, siku gani na siku gani, lakini watu wa Kasulu sasa na maeneo yote ambayo watu wanasikiliza sauti hii waelewe kwamba tutakuwepo tunapatikana pale kwenye ukumbi, na mimi Mussa Chessa nitakuwepo pale katika ukumbi wa Dakamo jirani na shule ya msingi ya nini ya Murubona. Kwa hiyo pale ndipo Mungu atajidhihirisha, pale ndipo kuwa Mungu utaonekana, pale ndipo watu watakapofungua. Alafu kitu niseme, hiki kitu kinachokizungumza kinawahusu watu wote. Mimi unajua, sikuletei, sikutangazi dini. Sitangazi dini ya mtu, sikuletei kusema dini ya mtu. Ninakuletea Bwana wa mabwana Yesu aliyeweza kuzitatua zile tabu na matatizo yote niliyokuwa nayo. Huyo ndio ninayemleta. Sileti dini kutangaza dini ya mtu fulani, kutangaza itikadi ya mtu fulani. Nimekuja na Mungu amenituma kwa ajili ya kuwaganga watu wote, ya kuwafungua watu wote. Haijalishi wewe ni mtu wa namna gani, lakini pale panakuhusu. Kwa hiyo yeyote ambaye unajua, hata nilipokuwa nafanya matukio sikuwa nachagua ati huyu ni dini fulani, huyu ni Mkristo au ni Muislamu au huyu ni mpagani. Watu wote, na shetani hachagui. Hachagui kwamba eti watu wa kuwaumiza ni watu fulani ni watu fulani. Yeye anafanya kwa watu wote. Sasa shetani anakopi kwa Mungu. Na mimi Mungu ameniita kwa makusudi kwamba anitumie kwa watu wote. Kwa hiki nachokisema kinawahusu watu wote, wa dini zote, wa kabila zote, wa rangi zote, waweze kufika hapo katika ukumbi ambao nitakuwepo nikipatikana mimi mwenyewe Mussa Chessa katika ukumbi wa Dakamo hapo jirani na shule ya msingi Murubona.
Dakamu Murubona.
Ni siku gani tutawatangazia, nitasema kupitia NFM, lakini pia nitatangaza pia kupitia akaunti yangu ya YouTube channel ambayo inajulikana kwa Mussa Chessa Online TV. Kwa hiyo utakapokuwa umesubscribe hiyo account, ukiingia tu ka subscribe account ya Mussa Chessa Online TV, ina maana hata kama utakuwa hujapata nafasi ya kusikiliza kipindi, ukiangalia kwenye simu basi utaweza kupata hiyo taarifa kwamba nitakuwa sasa siku gani na siku gani, siku gani na siku gani. Malengo ni kukamilisha kile Mungu amesema na mimi, ili kusudi deni la Kasulu, deni la mkoa wa Kigoma upande wangu niwe nimelimaliza, na ule mkataba wa Mungu kwamba lazima ushughulike na wana Kasulu na wana Kigoma niwe nimelimaliza. Kwa hiyo wewe mkazi wa Kasulu na maeneo yote jirani, hata kama una ndugu yako yuko mikoani, yuko wapi, utakaposikia sasa kwamba tutakuwepo kwa muda fulani, sasa ni fursa yako ya kwamba sasa unatakiwa ufike ili kusudi uweze kuyaona matendo makubwa ambayo Mungu anaendelea kuwafanyia watu wake.
Sawa, msikilizaji na mtazamaji, huyu anayezungumza ni Mussa Chessa ambaye tuko naye hapa kwenye Yaliyonikuta.
Naam. Naam.
Tunazungumza naye na tuko eneo gani? Tuko Kasulu mjini, eneo ambako ni karibu na mahakama kulikotokea tukio la wao kuja kumchukua ndugu yao. Kwa tunazungumza hapa. Hakikisha unaendelea kuifuatilia simulizi hii ili uweze kujua ni kipi ambacho kilifuata. Na unaweza kukumbuka pia ili eneo wewe kipindi hicho ulikuwa na umri gani? Wakati zile risasi zinarindima wewe ulikuwa na umri gani? Lakini pia labda wewe tukio gani ambalo unalikumbuka la Mussa Chessa? Maana kuna matukio mengi ambayo baadaye hapo tutasikia hivi kumbe na lile lilikuwa ni la kwake. Utayasikia mengi hapa. Sasa Musa, tumerejea.
Naam.
Mara ya mwisho tuliona jitihada ni za kutafuta kumiliki sasa bunduki.
Bunduki. Naam.
Ilikuwaje? Na baada ya kutoka kwanza kule gerezani, mambo yaliendaje? Uliripoti kwa mganga na ilikuwaje?
Ya, nilivyotoka gerezani nilipeleka shukurani kwa mganga kwa kile ambacho amechonifanyia, kwa sababu kuondoka gerezani bila mtu yeyote kukuona ni tukio moja kubwa sana ambalo lilinifanya pia na mimi nikubali kwamba sasa huyu anastahili shukurani.
Shukrani.
Kwa hiyo nikaondoka mpaka kwa mganga. Nilivyoondoka mpaka kwa mganga, elewa kabisa hapo nilikuwa tayari nimejihakikishia kwamba kila kitu katika mwili wangu kiko vizuri, kinachohusu madhara ya kumuumiza mtu yeyote ambaye ni mhalifu au mwizi, nimeshajikamilisha kwamba siwezi kuumizwa kwa namna yoyote ile.
Kiko vizuri. Muda huo huonekani
Muda wote sionekani, kwa hiyo
ambao yani kuna mtu ana shida na wewe labda mbaya
hawezekani kuniona, na nina uwezo wa kuingia ndani tayari kwenye nyumba ya mtu hata kama umefunga. Kwa hiyo nilijiamini, nikajua sasa muda wa kuchanua umefika.
hivi. Kwa kwenye kuingia ndani hapo ulikuwa unaingiaje ndani bila mtu kukuona?
Kuingia ndani ni rahisi sana, yaani ni rahisi sana kwa sababu ndio maana hata wachawi wanaweza kuingia ndani, watu wamelala.
Sasa kipindi hicho ulikuwa hujamiliki uchawi hivyo
Lakini kulikuwa na vitendea kazi ambavyo baadaye nilivijua kwamba kumbe vilikuwa vinatoka kwa wachawi. Kwa mfano kuingia ndani, huwezi kuingia ndani kama katika mchanganyo wa kile kitu ambacho ulikuwa umepewa kusababisha wewe kuingia ndani kama hauna mafuta ya msukule. Kwa hiyo mafuta ya msukule ni kitendea kazi kikubwa ambacho ndicho mchawi anakitumia sana kukamilisha ule ufunguo, kuweza kufungua sehemu ambapo pamefungwa.
hapa
Na huwezi kupita, mchawi hapitii mlangoni kama unavyofikiria. Hebu angalia uko kwenye nyumba na nyumba yako iko sawa sawa, lakini mchawi anadiriki kupita kwenye eneo la pembe tu, kwamba pale panakubali kutii masharti ya kuchanika, halafu mchawi afanyeje?
apite.
Apite aingie ndani. Kwa hiyo ni vitu ambavyo nilikuwa tayari niko na uwezo navyo.
Kwa maana yule mganga ndo alikusaidia
Yule mganga ndio alinisaidia. Unajua mganga, yule mganga nilikuja, ndio maana baadaye nilienda kuwa juu sana, kwa sababu yule mganga alikuwa ni mganga lakini pia ni gwiji. Naposema gwiji, alikuwa ni mchawi na yeye Concord.
Okay.
Yuko vizuri. Kwa hiyo vile vitendea kazi anavyovifanya, anavifanya vingine anavitoa kwenye sekta zile zile za nini? Za kwa hiyo ya ndio maana ukimsikia mganga, mganga ni mchawi.
Za uchawi.
Yaani asikudanganye mtu kwamba mganga wa kienyeji sio mchawi. Mganga wa kienyeji ni mchawi. Anaweza kusema mimi ni mganga tusilogi, ila analogoloa, yani kulogoloa kwamba mchawi aliyoweza kumloga, alafu wewe mganga uweze kuutoa ule uchawi.
Ukarejea.
Utawezaje kuutoa ule uchawi kama wewe haujui uchawi?
Kwa hiyo waganga kienyeji kwa asilimia kubwa kabisa, na wao pia kwenye matukio ya uchawi, na wao ni wachawi wamo.
Kwa alikuwa ashakuchanganyia dawa pale.
Wengine watanielewa tofauti, lakini acha niseme kwa sababu katika waganga, hata waganga wa hapa Kasulu wanaelewa. Baada ya mimi kuwa nimeshakuwa niko bingwa, wanajua jinsi gani walivyokuwa wanakuja kwangu. Kuna maeneo, kuna waganga hapa karibia 6 wa hapa Kasulu wanaelewa kabisa kwamba Mussa Chessa alikuwa anatusaidia nini kwenye sekta yake aliyokuwepo nayo, japo alikuwa anajiita ni nini, ni waganga.
Waganga.
Sasa unaweza kuona naposema kwamba mganga na yeye kwenye matukio ya uchawi, na kuna waganga wengi wanaosababisha mauaji
Unaweza usiwataje kwa majina, lakini kwa maeneo yao labda wanakotokea.
kwa maana kuna wawili wako Mrusi, mwingine yuko Mrusi ya Kasulu hapa hapa mjini, na kuna mwingine yuko sehemu barabara ya kama unaelekea Kibondo, anaishi kule kule, na mwingine kabla kuna sehemu ukitoka Nyasha, kwanza ni Nyasha inaitwa Nyasha, ukitoka makaburini pale kuna sehemu kwa mbele pale.
Mrusi Kasulu hapa mjini.
Ni watu ambao wapo na wanajiita wao ni waganga. Na kuna mwingine yuko hapa hapa Kasulu mjini tu hapa hapa maeneo.
Mwache tu.
Sasa ni watu ambao nadhani wanaposikiza redio wanajua sasa Musa amekuja kufanya kitu gani, anatuumbua sasa, anatuweka wazi. Mimi acha niseme nimeokolewa kuweka wazi, na hapo waga nasema napoweka wazi, kwa mfano napoweka wazi wachawi, napoweka wazi waganga wa kienyeji, napoweka wazi majambazi, naweka kifua mbele, kwa sababu ndio hata amani ya nchi. Na sio tu kwamba tunawaelekeza watu kwenda mbinguni na kuyaacha mambo mabaya, lakini pia na serikali yetu inaelekeza nini? Serikali yetu inaelekeza pia watu wawe na amani. Hebu fikiria wewe umepata hela zako, Mungu amekusaidia umepata hela, alafu mchawi kwa namna yote tu amejisikia tu mwenyewe wivu wa kuchukia yale maendeleo yako ambayo umeyapata, anaamua anakutoa, anakutoa na kuchukua, anakupeleka sehemu ukawe kibarua wake, ukafanye kazi mashambani, hakuna kingine anachokifanya, anakugeuza kuwa msukule, akupeleke ati kwa sababu ya kuchukia yale maendeleo umefanyaje, umeyafanya.
Nimeyafanya.
Na serikali yetu inasemaje? Tufanye kazi.
Sahihi.
Tufanye kazi, tujitume. Rais wetu anashauri tusikae tu, tusibweteke.
Sahihi.
Sasa unapoona kwamba mtu ninayasema yote kwamba ninayasema ili kusudi pia amani iendelee kufanyaje kuwepo, na kuna watu ambao kwa maslahi yao wenyewe wanasababisha kuiondoa amani, ati kwa sababu yeye ni mganga hawezi kufahamika sawa, serikali haielewi kwamba sasa uchawi imekuwaje. Lakini sisi tulikuwa ni wachawi, tunakuwa ni miongoni wa kuwasaidia wa serikali kwamba jamani, ni kweli hamuelewi uchawi, lakini sisi tulikuwa ni wachawi tunawathibitishia kwamba uchawi uko hivi, uko hivi, uko hivi. Umeona? Kwa hiyo ninapokisema hiki kitu namaanisha kwamba kwanza wao wabadilike. Kama mimi, wale ni wachawi, wale ni majambazi, wale walikuwa ni wanajiita ni waganga kienyeji, wabadilike. Tushirikiane kuitangaza hii amani kwa nchi yetu ya Tanzania, ili wananchi wa Tanzania waendelee kuishi kwa nini?
Kwa amani.
Kwa amani. Tusiwe na matukio kama niliyokuwa nayo, tusiwe na vurugu kama nilizokuwa nazo. Watu wafurahie amani ambayo Mwenyezi Mungu ametupatia katika nchi yetu ya Tanzania.
Inapatikana. Sasa baada ya pale ukarudisha shukurani kwake.
Nikarudisha shukrani kwake, kwa yule mganga, akaniambia sasa umekuwa uko sawa. Fanya, fikiria, mganga anakuambia ni kama vile umemgeuza ni Mungu mtu. Anakuambia fanya chochote unachojisikia kufanya kwa mtu. Hebu umeambiwa, na mimi nilikuwa ndio natafuta, yani nimeshaona kabisa kwamba kwenye ujambazi ndipo nitakapotobolea sasa. Wakati huo bado sijafikiria ujambazi. Nipo kwenye sekta ile ya wizi, wizi tu mdogo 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 ule wa kuiba mifugo.
Wizi. Lakini ulikuwa sio mdogo ule, ulikuwa ni wizi.
Yani kwa hatua niliofikia sasa ya kule kwenye ujambazi, ule ulikuwa ni wizi mdogo mdogo sana.
Okay.
Kwa sababu baada ya kuniambia kwamba sasa fanya chochote. Nakumbuka wakati huo sijatestiwa mimi kwenye mwili wangu bunduki. Sikutestiwa bunduki hata siku moja. Baada sasa ya kuwa nimejikita na nimehakikishiwa kwamba nitaweza kufanya chochote kile ambacho ninachokihitaji, huko ndiko hata matukio sasa ya kutestiwa, sio kutestiwa sasa. Kwa maana polisi mimi walikuwa wananitandika risasi, sio kunitesti, maana wale sio hawakuwa ndio waganga wangu tena, kwamba sasa tunakutesti Musa tuangalie kama risasi inashika. Nilikuwa napigwa risasi ili kusudi niuawe kama jambazi.
Wale walikuwa wanapigwa.
Kwa hiyo ni mambo ambayo unaweza kuona kwamba Jinsi gani ambavyo nilikuwa tayari nimehakikishiwa kufanya kila kitu. Naam.
Sasa kupata bunduki ilikuwaje baada ya kutoka kwa mganga? Mganga yeye alikuhakikishia tu kwamba sasa uko vizuri, umeiva, ukatoka pale sasa.
Ya, naam. Nikatoka hapo, sijui nitapataje bunduki. Nilikuwa na rafiki yangu moja, naye ni jambazi.
Na kabla hapo familia,
Naam. Familia, unajua mambo mengi nilikuwa nikiyafanya, aliyekuwa anayajua alikuwa ni mwenzangu tu, mke wangu basi. Lakini watu wengine haya mambo ya chini walikuwa wanayasikia kwa matukio ambayo nimeyafanya. Kwa nini sikamatwi? Kwa hiyo walikuwa washajua huyu jamaa yeye ameshakuwa ni mtu ambaye ndio maana hata mzee wangu, familia yangu ilinitenga. Ikaona kwamba sasa huyu inawezekana, wakasema na sisi tuko chama kimoja, mbona sisi hatumsemei, mbona hatusemi chochote juu yake? Kwa hiyo mzee akawa hataki, na nilizungumza hata kipindi kilichopita kwamba kati ya watu ambao walisababishaga mimi nikamatwe na kutaka kuuawa ni pamoja na mzee.
ufungwe pamoja na mzee. Sasa ulivyorudi wale
Hivyo
uliowaibia hawakuanza sasa kufuatilia imekuwaje wewe hujafungwa na mambo kama haya?
kwanza nilivyorudi nilirudi na ujio mpya. Yaani nilitaka kwanza niwaue wote. Yaani kila aliyeshiriki kutaka kunipiga, yani alioshiriki kwenye ile tukio la siku ile usiku, nilikuja na kisasi kikubwa sana. Na hicho kisasi nilikuwa sina maana ya kusema tena labda niwapige risasi. Niliona hawa labda niwaachie tu ulemavu wa kutosha. Nilipita sehemu moja pale Sido nikanunua lita 5 za kostiki. Nikaja nazo mpaka nyumbani. Nilifika nyumbani na katika orodha ambayo tayari nitaka nianzie kwa mzee mwenyewe. Yaani basi tu, yani nilikuwa nishaona sitaki kumuua, ila tu abaki, hata kama atakuwa haoni, hatakuwa fanyi chochote, basi itabaki ni kama historia yake. Nakumbuka nilifika na kai kadumu. Sikufikia nyumbani, kule nyumbani kwangu, nilifikia pale nyumbani kwetu. Nakumbuka nikamkuta mama yangu. Mama alivyoniona, unajua mama ni mama tu. Alifurahi yani kwa sababu siku nyingi niko jela, yeye aliamini kwamba tayari biashara ya Musa tena imefanyaje?
Imeisha.
Imeisha. Maana yake hakujua kama ni mchezo ambao nimefanyiwa na nani, na waganga na yule mganga wangu. Japo mganga alikuwa anaeneza kwa kukamilisha kile ambacho nilitakiwa kukifanya, lakini niliingia kwenye mtego ambao wananchi nao na mzee wangu tena walikuwa na utamani. Kwa hiyo ni vitu viwili vyote vilikuwa vimetegemeana. Kwa hiyo mganga asingefanya, mzee tena asingefanya ile huruma, pengine mganga alikuwa anasababisha mimi nifanyaje?
Ufe.
Nife. Kwa hiyo waganga sometime wengine wanasababisha pia watu wengine wanakufa, na mimi ningeweza kuuawa kama sio huruma tena za mzee, japo na yeye mzee alikuwa ameshataka tena nifanyaje?
Wanakufa. Ufe.
Niuawe. Sasa nilipofika pale mama akafurahi sana kuniona nimetoka jela. Nilipofika pale nikakaa naye, nikamwambia mama, samahani, naomba niongee na wewe. Naomba niongee na wewe kabisa. Tukakaa naye pale, akasema unasemaje? Mama ananitazama, yani hadi machozi anataka kumtoka, kwa sababu anaona kwanza ndio mtoto wake wa kwanza, halafu ndio mtu nishapoteza mwelekeo, kila anapopita mtoto wako ni mwizi, mtoto wako ni hivi na hivi. Kwa hiyo yani akawa mama ni mtu wa uchungu sana sana sana. Nikakaa naye na malengo, nilikaa naye ili nimuulize, na nikamuuliza maswali. Nikamwambia mama, naomba uniambie, kuna mtoto wa kwanza zaidi yangu mimi ambaye yuko juu yangu mimi? Akasema hamna, mimi ndo wa kwanza. Nikamwambia yeye. Nikamwambia mama, labda ulishawahi kuolewa na baba mwingine nikazaliwa mimi? Akaambia ah. Kwa nini umesema hayo maneno? Akaniuliza, kwa nini umesema maneno? Nataka niulize, hivi huyu kweli huyu baba yangu mzee Chessa ni baba yangu mzazi? Ndio anayenizaa? Manake kama angesema sio baba yangu au kichwa changu kabarakanika tu tayari nilikuwa nishapanga ndo biashara ifanya iishie hapo hapo. Akaniambia bana, ndio baba yako na ndio mume wangu mimi, ndio tuliofunga naye ndoa na ndio baba yako. Sema unauliza haya kwa sababu ushamuuzi, ndio maana unaona na yeye anafanya haya yote. Nikamwambia hivi kweli hata kama ningekuwa nafanya yote ya mama, mimi nimekuwa nasikia hadithi kama ni hadithi kama ni nini, kwamba kuna mama mmoja alizaaga nyoka, watu wakataka kufanyaje kuipiga ile nyoka, lakini yule mama kama alikuwa muha, kwa sababu hadithi ni kama yake, anasema yule mama akasema kubiteneza ni chamvuye munda, japo ni nyoka, Lakini anawasihi kabisa kwamba ipigeni taratibu jamani, hiyo imetoka wapi?
Wapige pole pole.
Tumboni mwangu. Sasa mama, kama kweli, kwa nini mimi anapanga mipango ya kuniua na ni mzee wangu? Hata kama yeye angekuwa anajua kabisa mimi napangiwa kikao cha kuuawa ile siku, isingekuwa ni mtu wa kwanza kuja kuniambia Musa, unataka kuuawa, japokuwa wewe umefanya hivi na hivi, ila ondoka bana. Lakini yeye mwenyewe akawa ni mtu wa kwanza kuelekeza kikosi, na yeye akawa ni mtu wa kwanza kunitandika. Ni kweli nilivyookoka nilijua kwamba jinsi gani mzee wangu alivyokuwa ameumia na jinsi gani.